Tukiwa bado tunaendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu hii ya leo ni hadithi ambayo imepokelewa na wapokezi watano. Ni hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, nayo ni wa an Salman ibn Amir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid falyuftir ala ma fa innahu tahur. Ndugu zangu, hadithi hii ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2355 na ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 658 na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1699 na ameipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 17 na ameipokea al-Imamu Ibn Khuzaimah kwa nambari 2067. Hadithi inasema idha aftara ahadukum, pindi ambapo anapotaka kufuturu mmoja wenu, falyuftir ala tamrin, basi na afuturu kwa tende. Fa in lam yajid, ikiwa hatopata tende, falyuftir ala ma fa innahu tahur, basi na afuturu kwa maji, kwani maji ni tahara, ni masafi. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, hadithi hii japo ni fupi na ni ndogo mno, lakini maana zake, faida zake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kufuturu katuelekeza tufuturu na nini? Na al-iftaru wal-futuru maana yake ni kitu cha kwanza kinachoingia katika kinywa cha mtu. Katika lugha ya kigeni wanaita breakfast, yani cha kwanza kinachoingia kinywani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfungaji pindi anapotaka sasa kufungua kinywa, kufuturu, basi ahakikishe anafuturu kwa tende. Ikiwa atakosa tende, basi afuturu kwa maji. Miongoni mwa faida hadithi hii kwamba kwa nini Mtume aseme tufuturu kwa tende, wanawachuoni, wanafalsafa mbalimbali, wasomi mbalimbali wanaeleza kuwa binadamu akikaa zaidi ya masaa 12 mpaka 13 hupoteza glucose fulani katika mwili wake, na ndio maana Mtume Muhammad akatuambia kitu cha kwanza tufuturu kwa tende ambayo ina sukari, ina aina ile ya glucose ambayo anaipoteza mtu katika mwili wake kipindi ambacho atakuwa amefunga. Lakini cha ajabu, Mtume anasema ikiwa atakosa tende, hii ina maana Mtume anajua si watu wote wanaweza wakapata tende. Ikiwa atakosa tende, afuturu na nini basi? Basi afuturu na maji. Hakusema ikiwa atakosa maji, kwa sababu ghaliban maji yanapatikana kuliko tende inavyopatikana. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, kufuturu kwa tende, ukikosa ukafuturu kwa maji, hakika huko ni kupata fadhila kemkem katika kuenzi sunna miongoni mwa sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, usianze kufungua kinywa kwa kitu chochote kile, bali anza na tende kama alivyoelekeza kiongozi wetu, mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa tutakosa basi tende, tufuturu kwa maji, na illa ya maji akasema fa innahu tahurun, maji ni tahara. Na hitimisha na aya iliyokuja katika Suratul Anbiya iliyoeleza umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu, pale Allah aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy waja'alna minal ma'i Kulla shay'in hayy afala yu'minun, na tumejalia kila kitu kuwa hai kupitia kwa maji. Hivi kwa nini hawaamini hilo?